Asante kwa kuungana nasi katika taarifa zetu. Kuna mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, lakini kwanza tupate vipasho.
It's not practical that Mang'u or Nairobi School can take all the choices.
Wazazi washauriwa wakubali shule za upili walizoitwa wana wao, kwani shule walizochagua haziwezi kusajili wanafunzi wote.
We had expected that by the end of the year we will have completed, or this year would have completed and will be brought in terms of the NYS. The NCPB.
Ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma yapata mawakili zaidi huku ikitetea uteuzi wa wakili wa kigeni.
The IAAF Male Athlete of the Year, Eliud Kipchoge.
Bingwa wa marathon Eliud Kipchoge ndiye mwanariadha bora wa kiume duniani. Na Gor Mahia asonga mbele kupitia mikwaju ya penalti katika ligi ya mabingwa Afrika.
NTVjioni na Harith Salim.
Naam, asante sana kwa kujiunga nasi na tutakayesaidiana katika lugha ya ishara hii leo ni David Agondoa. Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Eliud Kipchoge ni mwanariadha bora zaidi duniani baada ya kushinda tuzo ya IAAF jijini Monaco, Ufaransa. Kipchoge amekuwa mwanariadha wa pili baada ya David Rudisha kushinda mwaka 2010 kutawazwa mwanariadha bora wa mwaka miongoni mwa wanaume. Mkenya mwingine Beatrice Chepkoech alimaliza wa pili katika kitengo cha wanawake cha wanariadha bora wa kike. Caterine Ibargüen wa Colombia alikuwa bora.
The IAAF Male Athlete of the Year, Eliud Kipchoge.
Mkenya Eliud Kipchoge ametuzwa tuzo ya shirikisho la kimataifa la riadha la mwanariadha bora wa kiume mwaka huu. Kipchoge ambaye alishinda mbio za marathon za London na Berlin aliandikisha rekodi mpya ya dunia mwaka huu aliwapiku Marekani Christian Coleman na Armand Duplantis. Mwaka huu umekuwa wa ufanisi mkubwa kwa Kipchoge na kilele cha ufanisi huo kilikuwa ni kuweka muda mpya wa dunia wa mbio za marathon wa saa 2 dakika 1 na sekunde 39. Muda huo aliuweka Berlin.
Thank you very much indeed, gentlemen. Well,
First, I want to actually pass my gratitude to my family, my wife and my kids. These are the people who are actually my ignition key every morning when I'm waking up to training. Secondly, I want to say thank you to Patrick Sang. His training and coaching skills has uplifted my life in sport for a very long time. I want to actually say thank you also to Global Sports. They have exposed my career, and I'm able now to show to all that if you believe in yourself and work hard, you can achieve more. And also to pass a huge thank you to Nike, my sponsor, and my training colleagues, members of Fourth Estate. These are the people who are the highest of the sport. A huge thank you to IAAF for the leadership of SEPCO for what they are doing in sport. And all in all, I want to tell to actually assure IAAF that I am supporting them and then in whole means that to make sure that the sport is clean and we run a positive sport in this world.
photograph, please.
Kwa upande wa wanawake, Caterine Ibargüen kutoka Colombia aliibuka mshindi. Ibargüen alimshinda Mkenya Beatrice Chepkoech anayeshikilia rekodi ya dunia mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Ibargüen alishinda mataji ya kuruka katika mashindano ya mabara ya IAAF na ligi ya Almasi.
Of our IAAF male and female winners of the year, Catherine and Eliud.
Mrukaji wa upondo Armand Duplantis alimshinda Mkenya Rhonex Kipruto katika taji la mwanariadha anayechipuka katika kitengo cha wanaume, huku Marekani Sydney McLaughlin akishinda miongoni mwa wanariadha wa kike.
Na hongera kwake. Na mwenyekiti wa chama cha kuwakilisha wazazi Nicholas Maiyo anawasihi wazazi na wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao kukubali shule za upili walizoitwa kwa sababu wote hawawezi wakatoshea katika shule za kitaifa walizokuwa wamechagua. Hata hivyo, baadhi ya wazazi na wanafunzi walielezea kughadhabishwa kwao baada ya kuitwa katika shule ambazo hawakuwa wakitarajia. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Vincent Makworo ndiye aliyeibuka mwanafunzi bora katika mtihani wa KCPE katika eneo la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Vincent aliyepata alama 423 alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya Lenana au Alliance, lakini ameitwa katika shule ambayo hakutarajia.
I selected Alliance Boys, Lenana, Moi, and Mangu, but I was called to Tenwek High School. I selected it because I heard that people were talking good of it. They were saying that it's the best school in our country, and so I wished to go to the best school in our country.
Mbali na hayo, Vincent alimpoteza babake mapema mwaka huu na amekuwa akifadhiliwa na mfadhili ambaye hana uwezo wa kumsomesha katika shule ya upili.
Nikipata mtu mwenye atapenda kumchukua shuleni nitaweza kubali. Juu sina kitu yoyote, nikikataa sina kitu yoyote, hata nitaweza mpeleka hata CP hapo juu. Sina kitu hata kabisa.
Kilio cha Vincent ni sawa na cha Natalie Burgei aliyepata alama 417.
I was hoping to go to Kenya High School or Mpangani, but I was not selected to go to those schools. I'm still hoping to join a better school than what I was told to.
Wanafunzi hawa ni baadhi ya wengi ambao hawajaridhika na shule za upili walizoitwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha kuwawakilisha wazazi Nicholas Mayo anawasihi wazazi na wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao kukubali shule za upili walizoitwa.
It's not practical that Mangu or Nairobi School can take all the choices of the boys. Because in Nairobi School, for example, they got more than 5,000. And in a minute, boys wanted to be admitted in that school, 5,000 of them. And the school, the capacity of the school is 550. Over 10,000 children chose Kenya High. But the capacity is only 600.
Hata hivyo, Wizara ya Elimu imesisitiza kuwa hakutakuwa na shughuli nyingine ya uteuzi na hivyo kila mwanafunzi anatarajiwa kufika katika shule aliyoitwa. Wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanatarajiwa kuwa shuleni kati ya tarehe 7 na 11 Januari. Sharon Baranga, NTV.
Baadhi ya Wakenya wanaendelea kutoa hisia tofauti kufuatia shughuli ya uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwakani. Uteuzi huo umefanyika kwa mara moja tofauti na miaka iliyopita. Kuna wanaofurahi kuhusu shule walizopata na wengine wanawaza kuwa ama kuwapeleka wana wao kwingineko baada ya kutoridhishwa na shule walizoitwa watoto wao. Tupate mengi katika makala Iseme.
Shughuli ya uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ilianza mapema wiki hii ambapo wazazi wamekuwa wakifuatilia kwa karibu. Hata hivyo, kumekuwa na hisia tofauti kuhusiana na shughuli hiyo. Lakini kwa sasa tupate maoni kutoka kwa baadhi ya Wakenya.
Kulingana na hiyo uteuzi ambapo imefanyikana kwa hao watoto wenye wamefanya mitihani ambao wanaenda kwa kidato cha kwanza kwa form 1, inaweza kuwaje umepata 400 na unaenda kuingia kwa shule ingine yenye hata last year kwa hiyo shule hata haikukuwa inachukuliwa hata watoto wa 300.
Hii mambo ya form 1 selection, mi naona serikali imefanya vizuri kwa sababu at least wamejaribu kuchukua kwa kila county the best students na wamechanganya tuseme Western, Nyanza, Nairobi. Wamejaribu kuchagua the best students, wamechanganya moja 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 moja. Initially kitambo ilikuwa wanachukua academies zenye zilikuwa zimeperform vizuri, alafu hao ndio wanaenda kwa best schools.
We are not happy at all. In Sigowet, students walipita kabisa vizuri. But now, no student so far has been selected to join a national school. And we know nothing about it. So my question is, and I would like to ask CS Amina Mohammed, what really transpired on this?
Na wanafunzi ambao walifanya mtihani na walipata alama, lakini hawakuitwa katika shule ambazo tulikuwa tunatarajia. Na waziri alituahidi ya kwamba Wakati huu hakutakuwa na udanganyifu katika uteuzi. Sasa tunaona ni kinaya kabisa ya kwamba vile alivyotuahidi sio vile ambavyo imetendeka.
Mi nimeridhika sababu walichukua kulingana na venye mtoto alikuwa ameperform. Wenye walikuwa wamepita vizuri wamepata shule mzuri, national schools, na za county bado tunatarajia watawachukua kulingana na venye waliperform.
Upande ya mtihani nimeona hiyo maneno imekuwa mzuri kulingana na vile wamechukuliwa. Hiyo selection ilikuwa mzuri kulingana sababu kila mtoto amechukuliwa kulingana na marks zake.
Mtu akiandika Kisumu Boys ama Nakuru ama wapi, hapo ndio aitwe. Huwezi andika Nakuru alafu nijipata Pokot. Hiyo sio kazi nzuri.
Selection was done according to how it should be done. And I believe even the people, the marginalized community, the marginalized people, the marginalized students are now getting their right.
Sijaridhika sana kwa sababu wakati wanafunzi walikuwa wanafanya enrollment, walikuwa wanachagua shule ambayo wanataka. Unajua watoto ambao wamepata karibu kama 400 marks, hao watoto walikuwa wanaenda shule ambayo waliandika wakati walikuwa wanafanya enrollment. Sasa hii unaona kama serikali wamefanya selection, unapata kama mtu mwingine anaenda shule ambayo hata hakuandika wakati alikuwa anafanya enrollment.
Sisi kama wazazi hatujaridhishwa kabisa vile selection ambapo imefanyika ya watoto kwenda kwa secondary school. Kisababu ni ya kwamba watoto walikuwa wanajua ni shule gani ambao wataenda. Sasa saa hii wale ambao watu kidogo wamekaa wakaselect shule ambapo watoto walikuwa hawana haja nazo, na wakaselect watoto waweze kwenda kupande ule, na watoto wengi hawana uwezo.
Na mbali na kauli hizo za wasioridhishwa na shughuli ya uteuzi wa wanafunzi, tunaelekea kwa masuala mengine ambapo serikali imesema imefunga akaunti za benki zenye thamani ya shilingi milioni 300 pamoja na kutaifisha mali ya thamani ya shilingi bilioni 2 inayomilikiwa na washukiwa wa sakata ya NYS. Wakati huo huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema kesi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu inaendelea huku kukiwa na harakati za kuwakamata washukiwa wengine wa sakata za NYS, NCPB na Kenya Pipeline. Hayo amesema leo mbele ya kamati ya bunge la Senate linaloshughulikia haki na masuala ya sheria.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji pamoja na mkuu wa kitengo cha kurejesha mali ya umma iliyoibwa Muthoni Kimani walifika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu haki na masuala ya sheria kueleza vita dhidi ya ufisadi vinavyoendelea.
Orengo forgot to indicate that is also the
Huku kesi za washukiwa zikiendelea mahakamani, leo ilibainika kuwa baadhi ya mali na fedha zilizoporwa zimerejeshwa. Aidha, akaunti za benki za baadhi ya washukiwa zimefungwa.
NYS2, we have at least been able to trace, because we come after the predicate offense has been committed. We then trace the assets. We've been able to, in terms of cash, there is about, in frozen in bank accounts, there's like 300 million in bank accounts. In terms of properties where we have restricted is more than 2 billion shillings, the assets.
Haji amesema afisi yake iko katika harakati ya kuwakamata washukiwa wengine wanaohusishwa na sakata za ufisadi za NYS, NCPB pamoja na Kenya Pipeline.
More investigations which are not complete, but we had expected that by the end of the year we will have completed, or the this year would have completed and will be brought in terms of the NYS. The NCPB, we have prosecuted the first batch, which included the permanent secretary of agriculture. The next NCPB case is coming by the end of this week. So there is one that is on the way. On the issue of, I think you've seen, we are also going to prosecute NHIF and KPC too.
Na katika jitihada za kupiga jeki vita hivyo, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imewaajiri mawakili watatu waandamizi. Watatu hao ni aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Philip Murgor, aliyekuwa mbunge Taib Ali Taib na James Muruthi Kihara.
For that, Orengo has said, That we look forward for.
Aidha, Haji ametetea uteuzi wa wakili wa Malkia Khawar Qureshi kuongoza kesi za ufisadi dhidi ya maafisa wa serikali na idara ya mahakama.
There is a gazette notice that is going up, a special one today, to outline exactly what he's coming to do. He's not coming here to handle corruption cases, all of them. He's coming for a particular case, and that is the case of the DCJ, the Deputy Chief Justice, which is a case of great public importance, as you will all agree.
Wengine waliokuweko mbele ya kamati hiyo ni mwanasheria mkuu Paul Kihara na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti, pamoja na wawakilishi kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Jane Ngoiri, NTV.
Na taarifa hiyo ya Jane Ngoiri inatupeleka mapumzikoni, lakini bado zipo taarifa nyingine kemkem tumekuandalia, usiende mbali. Serikali imetakiwa itafute suluhisho la kudumu kwa wale walioathiriwa na dhulma za kihistoria katika juhudi za kuleta maridhiano na mshikamano wa kitaifa. Wakizungumza katika kikao cha Mombasa cha jopo la mshikamano wa kitaifa, Gavana Hassan Joho na Hussein Khalid wa shirika la Haki Afrika walisisitiza haja ya kushughulikia dhulma hizo na ukosefu wa usawa kupitia katiba. Joho pia alisisitiza kushirikishwa kwa wananchi katika maamuzi ya serikali ya kitaifa ili sauti ya umma isikike.
Do we need to broadly Ensure government iko na kitu inaitwa inclusion. Let the Kenyans decide. Give them that opportunity. Hapa Mombasa ama Kwale ama generally Coast, everybody talks of historical injustices on matters land. But also remember, kuna watu wanaongea historical injustices on massacre. We must look at programs that will compensate victims of historical injustices in whatever manner.
Political leaders, people who are holding high positions, have grabbed key positions, I mean key land parcels in this region. Wale walikuwa tangu siku za kina Mahihu, mashamba yalinyakuliwa na wakapewa watu ambao walikuwa wanasimamia nafasi kubwa kubwa humu pwani. Tunataka hayo mashamba yarudishwe yote.
Na Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi humu nchini kuwashughulikia wananchi na kuacha tamaa ya kutaka kujitajirisha. Rais amesema hayo katika hafla ya kufuzu kwa wananchi 70 kutoka kaunti ya Kiambu ambao walikuwa waraibu wa pombe. 70 hao walikuwa katika kituo cha kurekebisha tabia cha Wangunyu Mama Care ambako walikuwa wanapokea mafunzo mbalimbali ambayo yatawasaidia kujikimu. Rais amewataka wote waliofuzu leo kuwasaidia vijana katika kaunti ya Kiambu kurekebisha tabia zao kwa kuacha kubugia pombe kiholela. Martin Kamotho ambaye alipata umaarufu wake wakati wa uchaguzi mkuu maarufu Githeriman pia alikuwa miongoni mwa waliokuwa wanarekebishwa tabia katika kituo hicho.
Hiyo kitendo siwezi taka kusema tena irudiwe, kwa sababu hiyo kitendo si mzuri. Hata vijana naweza waambia hii maneno ya vitu ndogo ndogo, machang'aa, mabangi, nini, vitu kama hizo si vitu mzuri.
Heko kubwa kwenu kwa sababu ya vile mmejitolea na mmeamua nyinyi wenyewe ya kwamba mungependa kurekebisha maisha yenu na mungependa kuwa sasa wananchi watiifu, wananchi ambao watafanya kazi ya kusongesha taifa letu mbele. Hongera kwenu kwa sababu najua sio kitu rahisi. Zile pesa ambazo tunatumia haswa zile zinaelekezwa women reps zinafanya kazi.
Na wakazi wa eneo la Shalom katika kaunti ya Kajiado sasa wanaishi kwa hofu baada ya mwili wa mtoto kupatikana ukiwa umekatwa kichwa na kisha kutupwa shimoni. Mshukiwa wa mauaji hayo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiserian.
Tukio la mtoto kuuawa na mwili kutupwa shimoni si la kwanza la kikatili dhidi ya watoto katika eneo hili la Shalom, kwani mwili wa Angel Wangoi, mtoto wa miaka 6, ulipatikana katika gunia ukiwa umekatwa miguu na kichwa.
Venye mmetuambilia mtoto alibebwa na ni Robin, na ni hivyo, ni kweli alibebwa na Robin na amemweka kwa gunia, kwa hivyo inamaanisha amemuua.
Nyumbani kwa mshukiwa wa mauaji Robin Gitau hatukuruhusiwa kuingia, kwani inadaiwa kuwa mamake Robin alikuwa mgonjwa na hangeweza kuongea nasi. Hata hivyo, inadaiwa kuwa huenda kumekuwa na visa tofauti vya mauaji ambavyo havikujulikana, kwani nguo kadhaa za watu zilipatikana katika shimo hilo.
Kuwa kazuri, mtoto innocent hawezi kukusumbua. Sasa hata akifuata huyo mwanaume pengine hakuwa anajua kuna kitu mtu anaendaga kufanyiwa kitu mbaya, hata akimtoka nyuma hakuwa pengine anajua. Ni mtoto mdogo tu.
Mwili wa Angel sasa umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha City huku mipango ya mazishi ikifanywa. Chifu wa eneo hili ambaye ameshtumu mauaji hayo ametaka wazazi walinde wana wao hasa wakati huu wa likizo.
Hawa watu sio wa kutoka mbali. Huyu kijana alishikwa juzi, anajulikana, ni msaliwa wa hapa. Mpaka hata nasikia kwa umbali ati alikuwa pale Oldeani kwa shule akafukuzwa.
Naibu kamishna wa kaunti ameamuru shimo lifukiwe huku akiahidi kuwa usalama utaimarishwa.
Lazima kuna watu wanashirikiana na wahalifu kuleta mambo ya kuua watoto. Sasa kupoteza watoto wawili area hii kwa muda ya wiki moja, hiyo haitawezekana.
Kwa sasa mshukiwa Robin Gitau anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiserian. Polisi wanasema kwamba wanaendelea na uchunguzi huku wakidai kwamba kuna uwezekano wa mwili uliopatikana jana sio wa mkazi wa eneo hili. Fatma Bugu, NTV.
Na mtoto wa miaka 3 alifariki katika mkasa wa moto eneo la Jogoo, kaunti ya Kisii, huku watu wawili tu kati ya 800 wakifaulu katika shughuli ya kusajili maafisa wapya wa jeshi huko huko Kisii. Tupate mengi katika matukio majimboni.
Mtoto wa miaka 3 aliyekuwa ameachwa peke yake nyumbani na mamake wa kambo amefariki kutokana na moto. Inasemekana mtoto huyo alikuwa akicheza na mshumaa na kusababisha nyumba ichomeke mtaani Jogoo, kaunti ya Kisii. Zaidi ya familia 600 katika kata ya Ngurutuko, kaunti ya Baringo zimepata afueni baada ya Benki ya Dunia kufadhili mradi wa uchimbaji kisima cha maji. Hapo awali, wakaazi hao walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 hadi ziwa Baringo ili kupata maji. Kisima hicho kimechimbwa na Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na Benki ya Dunia na kinatarajiwa kupunguza mahangaiko ya wakazi ambao wanasema kitawafaa sio wao pekee bali pia mifugo ambao wamekufa barabarani wakitafuta maji mbali na makazi yao. Waliokuwa maafisa wa NYS wamefaulu katika shughuli ya usajili wa makurutu wa KDF katika kaunti ya Kisii. Zaidi ya watu 800 walijitokeza kwa shughuli hiyo. Waliofaulu walikuwa askari gongo. Wanawake waliojitokeza katika kituo cha Kisii Central walirejea nyumbani kwani kulikuwa hakuna nafasi za wanawake. Biashara katika kijiji cha Nyakenywa Kuresoi Kaskazini ilikatizwa baada ya wakazi wa eneo hilo kuandamana na kuharibu maeneo ya kutengeneza chang'aa. Wakazi walisema kuwa biashara hiyo imeharibu wazee na vijana katika eneo hilo, kwani leo asubuhi mzee mmoja James Mushiri wa miaka 55 alipatikana amefariki baada ya kunywa pombe hiyo haramu. Wakazi hao wanalalamika kuwa polisi wa eneo hilo wamezoea kupokea hongo badala ya kuzuia biashara hiyo, na sasa wanaitaka serikali iingilie kati ili biashara ya pombe hiyo haramu imalizwe na wahusika watiwe nguvuni.
Dakika 24 zimekatika baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda mapumzikoni, lakini yapo mengine tuliyo sasa.
NTV Michezo imeletwa kwako na Sportbet.
Na Gor Mahia imefuzu kwa raundi ya pili ya mchujo wa kuwania kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuilaza Nyasa Big Bullets ya Malawi mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti. Mabingwa wa ligi kuu ya soka humo nchini Gor walishindwa bao 1-0 katika mechi hiyo ya marudiano na kusababisha mshindi apatikane kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare ya bao 1 kwa jumla. Mlinda lango Boniface Onyango alizuia mikwaju miwili ya Nyasa Bullet. Gor Mahia sasa inasubiri mshindi kati ya USM Delorme ya Cameroon na Lobi Stars ya Nigeria. Na wakati huo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walioongoza wa Kenya kumpongeza Eliud Kipchoge aliyeshinda tuzo ya mwanariadha bora duniani mwaka huu huko Monaco. Kipchoge alionyesha umahiri wake katika mbio za marathon tangu aanze kushiriki mbio hizo za kilomita 42 mwaka 2013. Kabla ya hapo alikuwa bingwa wa mbio za mita 5000 mwaka 2003, 2007 na Olimpiki mwaka 2004 na 2008. Alishinda medali ya dhahabu katika shindano lake la kwanza la marathon huko Hamburg mwaka 2013. Kwa jumla, Kipchoge ameshinda mashindano 10 kati ya 11 ya marathon ambayo ameshiriki. Aidha, alikuwa bingwa wa michezo ya Olimpiki iliyokuwa Rio mwaka 2016.
Niaje. Want to invest in a biashara that will take your hustle to the next level?
Na michezo ni kwamba mfungwa aliyetoroka jela baada ya kuhukumiwa miezi 6 sasa amefungwa miaka 2 gerezani na mahakama ya Malindi. Akiwa mbele ya hakimu mkuu Julius Seko, Jira Katembe Jira alikiri mashtaka kutoka katika gereza la Malindi lililoko eneo la Mtangani. Jira alipatikana na hatia ya kuiba mahindi ya thamani ya shilingi 2000 lakini alitoroka jela Julai mwaka 2017. Mshukiwa amesema alitoroka gerezani ili akaishughulikie familia yake iliyokuwa ikitaabika. Akitoa uamuzi wake, hakimu Oseko amesema kosa la mshukiwa si la kwanza na mashtaka dhidi yake ni makubwa. Na mbali na hayo ni kwamba Wizara ya Usalama wa Kitaifa imewatangazia raia ambao wanamiliki bunduki nchini kujisajili upya na bodi ya kutoa leseni ya bunduki FLB kuanzia tarehe 7 mwezi huu hadi tarehe 17 Machi mwaka ujao, la sivyo wapokonywe bunduki walizonazo au wafungwe. Wizara hiyo pia imetangaza kwamba maafisa wa polisi wa akiba watasajiliwa upya na bunduki zao kukaguliwa na maelezo kuwahusu kuhifadhiwa katika mfumo wa dijitali.
We have four categories of things that we want to check. The first one is the firearms. The second one are the armored vehicles. The third one are the shooting ranges. And the fourth one are the protective clothing that people do, because those basically are Items that need to be controlled. Our observation over the years is that there has been a lot of weakness in the way the licensing has been taking place, in the way that the supervision has been taking place, both for the dealers, both for the importers, both for the holders, and therefore we want to create new regulations.
Na kwa hayo ndiyo tunahitimisha taarifa zetu siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote akiwemo yule wa lugha ya ishara David Agondoa, tunawatakia usiku mwema.